Nyingine kutoka jijini Mwanza ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewasimamisha kazi watumishi wanne wa kampuni ya huduma za meli na kupisha kufanya uchunguzi kutokana na kufanya kazi kinyume na sheria za utumishi. Waliosimamishwa kazi katika kampuni ya huduma za meli ni kaimu meneja mkuu Fabian Meyenga, mwanasheria Josephat Mushumbusi, kaimu meneja ununuzi Abdalla Rumila pamoja na meneja miradi Alex Mchauru. Wanahabari wetu Said Shaban ametuandalia taarifa hii.
Butiama mwaka 2010 ile meli ilipata breakdown. Baada ya kupata breakdown katika hali iliyokuwepo kipindi kile,
Kutengeneza MV Victoria 600 million taxpayers money.
Sera ya kutumbua majipu kwa watumishi wa serikali inaendelea kushamiri. Dhoruba bado linaendelea kuikabili mamlaka ya bandari Tanzania TPA, na sasa ni zamu ya kampuni ya huduma za meli. Ni ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa katika mamlaka ya bandari mkoani Mwanza. Hapa yanabainika mapungufu yaliyofanywa na baadhi ya watumishi wa kampuni ya huduma za meli na hivyo kuigharimu serikali. Pamoja na mambo mengine, waziri ameamua kuwasimamisha kazi watumishi hao kwa makosa mbalimbali ikiwemo kutumia fedha milioni 600 za matengenezo ya meli ya MV Victoria kwa kulipa mishahara, pia kuongeza thamani ya meli katika malipo ya bima.
Na matatizo ya uongozi yametokea. Kwanza kuna mambo matatu yametokea. Kwanza, walishindwa kutunza vizuri vifaa vya serikali, wamekwenda kuficha engine block pahala na hawakujua, walijua lakini kwa makusudi walifanya kuificha. La kwanza. La pili, walipewa shilingi milioni 600 kwa ajili ya kutengezea Lake Victoria, meli ya Lake Victoria ambayo wananchi wengi wa kanda ya Ziwa wanaitumia. Bila uchungu wamechukua pesa hiyo wamejilipa mishahara.
Hatua ya kusimamishwa kwa watendaji hawa haijatosha kuwa suluhu, hivyo uchunguzi wa kina unapaswa kufanya ili kubaini na wengine waliohusika.
Kwa viongozi kama wale ni makosa makubwa na hawastahili kubaki kwenye kampuni hii ya umma. Hivyo tumefanya maamuzi. Kwanza, meneja mkuu wa kampuni hii, he should go, lazima aondoke, tunamsimamisha kazi. Mwanasheria, kwa sababu hakushauri vizuri wa kampuni hii, vile tunamsimamisha kazi. Alafu afisa manunuzi wa kampuni hii ambaye ameshiriki kwenye ule mchakato wa kutafuta ile bima, kampuni ya bima, naye tumemsimamisha kazi. Alafu vile vile kuna injinia mmoja ambaye alikuwa mkuu wa kampuni hii ambaye alihusika kwenda kufisha ile engine block, naye vile vile tumemsimamisha kazi.
Kwa watendaji wa serikali inapaswa kuwa fundisho.
Kama hawawezi waondoke mapema. Ujumbe, kama hawawezi kwenye kampuni hizi kufanya kazi waondoke, lakini sio wafanye mambo ya wizi, mambo ya ujanja ujanja. Hatuwezi kufanya hivi. Watanzania wametupa dhamana ya kusimamia nchi.
Sudi Shabani, Star TV, Mwanza.